Tugeukie sasa katika kipengele cha mjadala wa siku ya leo ambapo swali linasema Simba wamefanya uamuzi sahihi kuwaacha nyota kadhaa. Klabu ya Simba imeingia kwenye mabadiliko makubwa kuelekea msimu mpya, huku mashabiki wakijiuliza kama kuondoka wachezaji wengi kutaimarisha timu au kutaleta changamoto ya kuunda muunganiko mpya. Ni maswali ambayo baadhi ya wadau wa michezo au mashabiki wamekuwa wanajiuliza. Unajua, kuna wengine, yani kuna shabiki yeye anafurahia tu kwa kuwa tunafanya mabadiliko, lakini akikaa akitulia anaona hivi tutatoboa kweli? Haiwezi kuleta changamoto yani, let's say kwamba wamekuja wote ni wageni kwenye klabu, wote ni wageni, wametokea sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mpaka waje wazoeane, waje wawe na ile chemistry, itachukua muda ndio. Kwa hiyo wataweza kunani kwa haraka, wataweza kujoin kwa haraka hapo. Ni baadhi ya changamoto ambazo nadhani kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa wanajiuliza hivyo. Kwa hiyo hoja ya wale wanaosema kwamba ni sahihi Simba kufanya kuwaondoa hao nyota au kuachana na hao nyota, wanasema kocha anapata nafasi ya kujenga kikosi kwa falsafa yake. Yaani kocha yeye kama anataka mchezaji fulani, anataka yule, kwa hiyo inamsaidia kocha. Don Franco anasema Simba sio jeshi la mtu mmoja. Tunamwamini kocha wetu. Piga kelele kwa kocha yake Simba. Okay, eti Don Bosco. Jamani, Don anasema wanamwamini kocha wao Steve Barker, wana imani naye. Tuna imani naye kocha. Oya, oya, oya. Wachezaji wasiotoa ushindani wanaondolewa. Kwa hiyo hizi ni hoja za wale ambao wanakubali. Mi najaribu tu kufafanua kwa mapana na marefu kuhusiana na huu mjadala. Kwa hiyo nikuulize wewe ambaye unaamini katika hii hoja kwamba wachezaji wasiotoa ushindani wanaondolewa, kati ya hao wachezaji wote saba ni kweli kwamba walikuwa hawaleti ushindani au tu wameamua tu kubadilisha ni kila kitu yani? Ehe. Na wale wanaosema ni sahihi Simba kusafisha kikosi pia, nafasi inafunguliwa kwa usajili mpya. Wanaamini nafasi inafunguliwa kwa usajili mpya. Okay, tupite na ujumbe wake Mihayo. Mihayo anasema napatikana Green City Mbeya mjini, yani ni sahihi kwa nyota hao kuondoka kwa sababu hawakuwa na misaada kwenye timu. Kwa hiyo wamefanya maamuzi sahihi. Hata ungesema isajili na usajili napo ingekuwa sawa. Okay. Yaani hata ingesema kwamba isisajili, anasema ingekuwa sawa. Sawa. Ni mawazo yake Mihayo. Asante sana Mihayo. Yeye anakubali kwamba Simba wamefanya uamuzi sahihi kuwaondoa hao wachezaji. Anasema kwa sababu hawakuwa na msaada kwenye timu. Haya, Mgeta Bwire anasema nimerudi tena dada, karibu sana Mgeta. Twende, tupo katika lisaa la pili la Mambo Leo. Twende hadi tamati. Okay. Wanaopinga hoja, wale wanaopinga hoja ya kwamba wanasema kwamba Simba kufanya usafi wa kikosi ni hasara. Wao wanaamini katika kuondoka kwa wachezaji wengi kunaweza kuvuruga chemistry. Yale mazungumzo ya kimchezo yale, huyu alishazoea kwenye timu yao wanafanya hivi. Sawa, ni mchezo, ni soka, ni mchezo wa mpira wa miguu. Mbinu nyingi wanakuwa wanazifahamu, lakini ile kuzoeana, ile personally, yupi nikimpigia yule anaweza akafunga shuti la haraka, hiyo. Kwa hiyo wanaopinga kwamba Simba Kitendo cha kuondoa wachezaji hao wanaona sio vizuri, wanaamini kwamba wachezaji wengi wanaweza kuvuruga chemistry na Simba inahitaji uzoefu kwenye CAF. Soko la usajili lina presha kubwa. Na kweli lina presha, ila wallahi kwenye huu usajili usipotuliza akili, yani ukawa na presha, mwisho wa siku unajikuta umetumia gharama kubwa alafu unabaki kujutia, hivi kwa nini nilifanya vile? Kwa hiyo inahitaji utulivu wa hali ya juu ili uamuzi sahihi uweze kupatikana. Kwa hiyo Simba inahitaji kusajili nyota wakubwa au kuamini vijana? Ni swali ambalo unaweza ukajiuliza wewe mwanasoka. Hapo sasa sawa, limeshawaondoa hao kwenye klabu, linataka kusajili sasa. Sasa na katika kusajili hao wapya, je, wasajili nyota wakubwa wenye majina makubwa au wawaamini vijana? I mean nyota wakubwa pia wa ndani na nje, au wawaamini vijana kwamba vijana wanaweza wakaleta mabadiliko? Ni swali hilo la kujiuliza kama mwana Simba au mwana soka. Haya, tukigeukia hapa tukigeukia klabu ya Yanga, yani Simba na Yanga unajua huwa zinaendana. Yani mimi nikisoma habari ya Simba alafu bila kuisoma ya Yanga huwa naona kama yani kama kuna kitu kimepelea, au nikisoma habari ya Yanga nikaikosa ya Simba nahisi da, lakini nikisoma zote huwa naona sasa hapa mzani umekaa sawa. Adolf anasema nakupata vyema nikiwa Mpanda Katavi. Simba ni timu kubwa sana kwa hayo. Asante sana kutoka pale Katavi. Simba timu kubwa. Nafurahi, unajua tangu juzi, jana, leo wanasimba mnanifurahisha kwa kweli, hamniangushi, mpo pamoja na mimi. Haya, tugeukie sasa kwa Yanga. Hapo tumemalizana na Simba. Tugeukie kwa Yanga. Je, usajili wa bilioni 10 unaweza kuleta mabadiliko chanya CAF? Usajili jamani, utajiri tena. Okay. Anasema nakupata nikiwa Mpanda Katavi. Simba ni timu kubwa sana, kwa hiyo maamuzi tutajua kwa Kamara. Okay. Wacha tuone. Anasema maamuzi tutajua kwa Kamara. Sawa. Ehe. Tulinje Family anasema radio gani madam? Hii ni Imba Nasi Online Radio. Kwa hiyo mjadala kuhusiana na Jangwani ni mmoja tu kwamba Yanga inapaswa kuongeza majina makubwa au kulinda kikosi kilichopo. Yanga ilinde isajili majina makubwa au ilinde kikosi kilichopo. Kuna mtu aliniambia kwamba wakati mwingine huwa tunafeli kwenye kitu kidogo. Kuna watu uko nao na kuna kitu unataka kufanya. Sasa badala ya kutumia vile vitu ulivyonavyo kuanza, unasubiria mpaka upate vikubwa. Anasema kwa hapo utasubiri sana. Kwa wakati mwingine anza na kile ulichonacho. Nenda mdogo mdogo, kile unachokitaka kikubwa kitakuja. Kasema okay, alright. Baada ya mafanikio ya msimu uliopita, presha kubwa ipo kwenye kujenga timu na kupambana Afrika. Tetesi mbalimbali zimeendelea kuhusisha Yanga na wachezaji wapya, lakini usajili rasmi ndio unaothibitisha dili. Uchezaji rasmi ndio unaothibitisha dili. Hoja, je, ni kuongeza mastaa wengi au kunaweza kuharibu uwiano wa timu au ndio njia pekee ya kufika mbali CAF? Ni katika kipengele cha klabu ya Yanga hapo. Tukigeukia upande wa golikipa, Simba imwache Hussein Abel. Huu ni mjadala ambao una trend kwa sababu kuna gazeti nimesoma asubuhi wanasema kwamba hao saba walioondoka Simba, kuna wengine pia wanatarajiwa kuondoka, lakini wameachwa kwa sababu bado wanaendelea kutafuta mtu wa kureplace zile nafasi. Kwa hiyo pia inasemekana kwamba kwa vyanzo vya ndani vya karibu na hiyo klabu wanasema kwamba Simba wanataka waachane na Hussein Abel, lakini wanaendelea kupambana kutafuta mzawa, mtu wa nyumbani ambaye anaweza akakava nafasi yake. Kwa hiyo akipatikana haraka, Hussein Abel hana chake tena pale Simba. Kwa hiyo ni mjadala ambao una trend kwa sasa japo haujafika mbadala. Je, kwa upande wako wewe mwana Simba, mwana soka, Hussein Abel bado anastahili kubaki Simba? Mimi si jamani, katika mtu aliyeniuma ni Kamara, Musa Kamara jamani, da. Anyway, inabidi tukubali tu, hakuna namna. Adolf anasema ni bora wamtoe Kasali, Abel abaki, maana Kasali ana makosa mengi. Okay. Ehe, wacha tuone sasa kama watambakisha au watamtoa. Wanaounga mkono kwamba anastahili kubaki Hussein Abel wataamini kwamba ana uzoefu wa ligi na vile vile anaweza akaimarika akiwa na ushindani. Wanaopinga, wanaotaka Hussein Abel aondoke, wenyewe wanaamini kwamba Simba inahitaji golikipa mwenye kiwango cha CAF na makosa ya langoni yana gharama kubwa. Bwana, ndio hivyo. Adolf yeye amesema Hussein Abel abaki kwa sababu anaamini kwamba ana uzoefu wa ligi, anaweza kuimarika akiwa na ushindani na mambo yakawa mazuri zaidi. Ehe, ndio hivyo bwana. Tukigeukia katika mechi ya Polisi Tanzania waliocheza na Prisons, somo la playoff. Mechi hii imeibua mjadala vile vile. Mjadala ulioibuka kuhusu mechi hii ni ubora wa timu zinazopanda na kushuka na maandalizi ya playoff, tofauti ya uzoefu kwenye mechi za pressure. Hiyo ni mijadala ambayo imezuka baada ya hiyo mechi kwamba ubora wa timu zinazopanda na kushuka, maandalizi ya playoff na vile vile tofauti ya uzoefu kwenye mechi za pressure. Rich TZ anasema dada mbona okay, asante sana Rich kwa ujumbe wako. Kwa swali la kujiuliza hapa, timu za playoff zinahitaji kupewa muda zaidi au mfumo ubadilishwe? Playoff zile jamani. Hivi inawezekana ni kwa msimu mzima timu ikawa iko chini tu, yani yenyewe inakuja inacheza tu playoff playoff, au kuna muda inapanda, kuna muda inashuka? Kwa hiyo hizo timu za playoff zinahitaji kupewa muda zaidi au mfumo ubadilishwe. Wewe una maoni gani? Shusha maoni yako hapo basi na sisi tupate kujifunza. Katika huu mjadala wa siku tuangalie mjadala mwingine mkubwa ambao unazungumzwa huko kwenye mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na vita ya usajili baina ya Simba na Yanga. Yani mjadala kwa kweli mimi natamani tu dirisha la usajili lifungwe. Waanze kuoneshana uwezo uwanjani, manake maneno ni yamekuwa mengi, tetesi zimekuwa ni nyingi. Mtu unatafuta umbea hadi unachoka. Mjadala mkubwa unaojadiliwa kati ya vita ya Simba na Yanga ni nani atashinda katika dirisha hili. Simba inafanya mageuzi makubwa na inatafuta sura mpya. Yanga inataka kuongeza ubora bila kuvuruga msingi wa kikosi. Kwa hiyo kila klabu ina misimamo yake. Simba yenyewe inafanya mageuzi makubwa na ni makubwa kweli kweli. Wewe fikiria wachezaji 7 mpaka sasa hivi wametemwa, na inatafuta sura mpya na kweli inataka kutengeneza sura mpya. Lakini ukirudi kwa Yanga yenyewe inataka kuongeza ubora bila kuvuruga msingi wa kikosi. Okay. Katika mjadala wa siku pia tuangalie mchezaji wa kuangaliwa. Msimu utakapoanza, wachezaji wa kuangaliwa ni hawa hapa bwana. Kuna Pacome Zouzoua, kuna Maxi Nzengeli. Hawa ni viungo wabunifu. Mashabiki wenyewe wanajadili kwamba ni nani atakuwa mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2026 2027. Yanga imekuwa na wachezaji waliobeba mzigo mkubwa wa ubunifu msimu uliopita. Ehe.
Hiyo ni katika kipengele cha mjadala wa siku ya leo. Tumeangalia vipengele kadhaa, vipengele mbalimbali tukijaribu kugusia baadhi ya timu, lakini swali kubwa liliuliza kwamba Simba wamefanya uamuzi sahihi kuwaacha hao nyota kadhaa walioachika. Drop comment yako hapo na sisi tutapata kujifunza. Dakika ni 22 zimeondoka baada ya kugonga 6 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na sasa tuangazie mchezaji wa siku, ambapo leo bwana tunamzungumzia huyu mchezaji ambaye wanasema Yanga wanaitaka saini yake. Mchezaji anayekwenda kwa jina la Glody Makabi Lilepo kutoka pale kwa Madiba, Afrika Kusini. Ni kwa nini Yanga wanamtaka? Ataongeza nini? Nguvu zake ni zipi na udhaifu wake ni vipi? Ni upi? Njoo sogea hapa nikuambie. Hey. Ehe. Huyu anakwenda kwa jina la Glody Makabi Lilepo. Ni mmoja wa mawinga wanaotajwa kwenye soko la usajili Afrika. Ni mchezaji wa DR Congo mwenye umri wa miaka 28 anayecheza zaidi kama winga wa kulia, lakini anaweza pia kucheza kushoto na kama mshambuliaji wa pembeni. Kwa sasa yupo Kaizer Chiefs baada ya kupitia klabu kama AS Vita Club na Valenciennes ya Ufaransa, Valenciennes ya Ufaransa. Kama nimekosea uniwie radhi tu hapo. Taarifa zake kwa ufupi, jina lake halisi anafahamika kwa jina la Glody Makabi Lilepo. Taifa lake ni DR Congo. Nafasi anayocheza uwanjani ni winga pamoja na forward. Mguu anaopenda kutumia ni mguu wa kulia. Urefu wake ni takribani sentimita 185. Klabu ni Kaizer Chiefs. Namba yake ni 99. Okay, Adolfo anasema hao Yanga wanapenda vya kuiga. Tangu Simba waanze kuchukua wachezaji huko na wao wamekuja kuiga. Ehe, tangu Simba waanze kuchukua wachezaji huko anasema wamekuja kuiga. Okay. Takwimu zake akiwa Kaizer Chiefs zinaonyesha uwezo wa kushambulia. Mabao ni 5, amekuwa na asisti 4 akicheza mechi 27 kulingana na takwimu za klabu hiyo ya Kaizer Chiefs. Kwa nini Yanga wanamtaka? Yanga inataka winga wa kiwango cha CAF. Watu wanataka wafanye mabadiliko bwana. Yanga inataka winga wa kiwango cha CAF. Tatizo kubwa ambalo timu nyingi za Tanzania hukutana nalo Afrika ni kupata mchezaji mwenye kasi, mchezaji mwenye uzoefu wa mechi ngumu na mchezaji mwenye uwezo wa kubadilisha mchezo mmoja mmoja. Yaani kuna yule mchezaji akiingia uwanjani akikamata tu mpira, yaani unakuta kila mtu anasema hapa basi tumekwisha, yaani hapa lazima tushinde. Kwa hiyo timu nyingi ni tatizo ambalo limekuwepo na timu nyingi zinatamani kupata mchezaji ambaye ana uwezo wa kubadilisha mchezo. Boniface Dominic, karibu sana. Lilepo anaonekana kuwa aina ya mchezaji ambaye anaweza kuvunja ukuta wa timu pinzani. Ila jamani nyie, wa Kongo sasa hivi wanatamba kwenye kucheza mpira. Timu nyingi sana zimekuwa zikiwasajili hao wanaotoka huko Kongo. Unasikia Kongo, yani sasa hivi ni Kongo South Africa, Kongo South Africa, we? Ehe, haya mliokuwa mnasema Kongo kazi yao kukata viuno, sasa wanajua na kupiga maboli uwanjani. Aha, kuna kitu nilitaka kusema lakini anyway, nisije nikashtakiwa bure. Mwanasheria wangu kaenda Katoro bado hajarudi. Okay, sababu nyingine inayomfanya huyu Lilepo Yanga wamtake ni moja ya vitu vinavyomtofautisha ni kwamba Ana mwili mkubwa kuliko mawinga wengi. Jambo hilo pia limewavutia hao wanayanga wanaotaka kumsajili. Anaweza kubeba mipira akiwa anakabwa. Hatoroki kirahisi kwenye mapambano ya mwili. Mtapambana. Ana uwezo wa kushambulia nafasi nyuma ya mabeki. Yeye akiwa nyuma ya mabeki basi uwezo wa kupambana anao. Kwa Yanga hii anaweza kuwa silaha kubwa kwenye CAF Champions League. Anaweza kuwa silaha kubwa kwenye mechi za dabi, na vile vile anaweza kuwa silaha kubwa kwenye mechi ambazo wapinzani wanajilinda nyuma. Mgeta anasema hiyo ndio Simba, anatokea pande za Nyakaboja, Busega, Simiyu. Asante sana Mgeta kutoka pale Simiyu. Kitu kingine ambacho kinamfanya huyu jamaa Lilepo, kitu ambacho anaweza akawaongezea Yanga endapo atafanikiwa kupata saini yake, anaweza kutoa asisti na kufunga. Lilepo sio winga wa kukimbia tu. Ana uwezo wa kukata ndani na kupiga shuti. Ana uwezo wa kuvuta mabeki wawili na kufungua nafasi. Ana uwezo wa kutoa pasi ya mwisho na ana uwezo wa kuingia eneo la hatari na kufunga. Hii ni aina ya mchezaji ambaye kocha anaweza kumtumia kama winga, kama mshambuliaji wa pili, na vile vile anaweza kumtumia namba 9 wa muda. Kwa hiyo kwa sifa hizo hapo ndio zinafanya hii klabu ya Yanga bwana wamtake huyu kocha. Eti kocha huyu mchezaji jamani. Kwa hiyo Lilepo ataongeza kitu gani endapo atapata nafasi akiingia katika klabu ya Young Africans? Yanga tayari ina wachezaji wenye ubora wa pembeni, lakini Lilepo angeongeza ushindani mkubwa. Anaweza kucheza sambamba na Pacome Zouzoua, anaweza kucheza na Max Nzengeli na vile vile anaweza kucheza kama winga wengine wa kikosi. Uzoefu alionao kimataifa, uzoefu alionao Lilepo kimataifa ni amecheza pale DR Congo, amecheza Sudan, amecheza Ufaransa na vile vile amecheza Afrika Kusini. Kwa hiyo kama ni changamoto basi ataleta changamoto mpya kwenye klabu ya Yanga endapo atapata nafasi. Kwa hiyo kwa sababu kama amecheza hizi timu nne tofauti tofauti, kuna vitu vingi ambavyo amejifunza. Hii ina maana amekutana na aina tofauti za soka. Right. Suluhisho kwenye mechi ngumu katika CAF, mara nyingi timu hazipewi nafasi nyingi. Mchezaji kama Lilepo anaweza kusaidia kwa shambulio la kushtukiza, anaweza kukimbia mipira mirefu na anaweza kutengeneza nafasi bila misaada mikubwa. Hata asipopata msaada mkubwa, yeye anaweza akatengeneza tu nafasi na mambo yakaenda. Huyu ni Lilepo bwana, tunamzungumzia hapa. Nguvu zake uwanjani, Nguvu zake uwanjani, kwanza ana kasi. Ana kasi nzuri akiwa na mpira na bila mpira bado ana kasi. Mpira uwepo mguuni usipokuwepo, kasi iko pale pale. Ana nguvu ya mwili, urefu wake na mwili wake vinampa faida dhidi ya mabeki. Kumbe ukitaka kupambana na mabeki ukiwa na mwili mkubwa, ukiwa na nguvu, umeula. Ana uwezo wa kumalizia, ana uwezo wa kufunga akiwa pembeni au ndani ya boksi. Ni sifa nyingine alionayo huyu Lilepo. Ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi, anaweza kusaidia timu kubadilisha mfumo wakati wa mchezo, na vile vile ana uzoefu, amecheza mazingira tofauti ya ushindani. Hayo ndio mazuri yake. Madhaifu yake, hakuna mchezaji mkamilifu. Lilepo anaweza kuwa na changamoto hizi. Sio winga wa aina ya dribble kila dakika. Yaani sio lazima awe mchezaji anayepita watu watatu kila mara kama wachezaji wadogo wenye ufundi mkubwa. Anaweza kutengeneza zaidi nguvu kuliko ujanja. Wakati mwingine mabeki wenye akili kubwa wanaweza kumzuia kwa kumnyima nafasi. Umakini wa mwisho. Anahitaji kuwa bora zaidi katika uamuzi wa mwisho.
Pasi ya mwisho na kumalizia nafasi. Kwa hiyo kama atafanikiwa kuja Yanga, atashindana na nani? Akifanikiwa atakuwa kwenye ushindani mkubwa wa winga wa kulia, winga wa kushoto na nafasi ya mshambuliaji wa pembeni. Lakini faida yake ni kuwa anaweza kucheza maeneo mengi. Hicho ni kitu ambacho pia kinambeba, ni kitu ambacho kinambeba katika hiyo nafasi yake ya uchezaji. Je, ni usajili sahihi kwa Yanga? Yanga kutaka kumsajili Lilepo ni kitu sahihi wanafanya? Kitaalam tunasema ndio, kama wanatafuta mchezaji wa CAF. Kwa sababu Yanga haihitaji tu mchezaji wa kufurahisha mashabiki, inahitaji mchezaji wa mechi kubwa, mchezaji wa presha kubwa, mchezaji wa kasi na mchezaji wa mabao na asisti. Lakini changamoto kubwa itakuwa gharama ya kumsajili, kumshawishi kuja Tanzania na kuhakikisha mfumo wa kocha unatumia uwezo wake vizuri. Kocha akiweka mfumo wake ahakikishe kwamba uwezo wake unatumika vizuri. Hii ni katika kile kipengele cha fahamu mchezaji, na hapo nimetoka kukusogezea huyo mchezaji anayekwenda kwa jina la Lilepo kutoka pale DR Congo.